Siku kadha baada ya wakazi wa Wabera kutoa hisia mseto kuhusiana iwapo mwakilishi wadi wao Salesio Kiambi anafaa kusalia katika mrengo unaomuunga mkono Spika Mohamed Roba au kujiunga na mrengo wake Gavana Abdi Guyo. Sasa mwakilishi wadi huo amejitokeza na kutetea hatua yake, akisema hatua hiyo inahakikisha wakazi anaowakilisha wanapata huduma bora. Kiambi akionekana kutoshawishika na wito wa kumtaka kuondoka, akishikilia kuwa haondoki ng'o.
Mheshimiwa Salesio Kiambi, Wabera Ward. Naambia watu wote ya Wabera Ward na pia Isiolo County yote wakae na amani. Mkiona sisi mahali tuko mjue ni mahali ya haki. Wale wako pande ile ingine, pande ingine ya kombo kombo ambaye haijulikani. Kwa hivyo naambia watu ya Wabera, mimi kama Kiambi nawasimamia haki yao na siwezi kubali wafanyiwe dhuluma mpaka pesa yao ya barabara ifanye kazi. Na kama haifanyi kazi, ndio wanaona mimi niko pande hii, nasema barabara ni mbaya katika Wabera na tunaweka pesa ya barabara, lakini yule anaamurisha itoke ifanye kazi anakataa na hiyo pesa. Kwa hivyo wakae gangari na wajue ya kwamba wakati niko pande hii wajue wako safe. Maendeleo yao tutaangalia. Kuna miaka 3 imeisha. Hii miaka 3, kwa nini hii maendeleo haikufanywa ambayo inasemekana iende ifanywe saa hii? Tena ni haki ya mwananchi wa Isiolo apate maendeleo bila hata kushurutisha mtu yoyote. Ni haki ya mwananchi afanyiwe maendeleo, barabara, maji, mahospitali yapate madawa ili wananchi wakae sawa sawa.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.